Tunafanya mambo yetu, unanipatia pesa yangu. Haiko pesa yangu.
Sasa kwani mimi nimekataa kukupa pesa? Hebu nipe laptop.
Sawa, ndio nipatie pesa yangu sasa.
Nimesema nipe laptop yangu.
Sikupi.
Hivi wewe, hivi unajielewa kweli wewe?
Najielewa.
Hivi kwa show gani ulizonipa wewe ambazo mimi mpaka unataka uondoke na laptop yangu?
Kwa show gani? Yaani kuanzia ile mapenzi tulipoanza kufanya, alafu unaenda kwa mapenzi gani?
Nisikilize huyu mwanamke, kuwa na akili timamu ujue.
Na akili zangu timamu.
Alafu sio kama Waswahili wengine au wanawake wengine Waswahili. Mbona nilikuwa na mwanamke wa mstaarabu kabisa, hebu nige laptop yangu.
Hebu kwenda, nitaivunja.
Yaani ukitaka nikuone, yaani unione mimi wa ajabu.
Au unataka kujazilizia watu hapa?
Yaani ukitaka uone mimi ni mtu ambaye wa hatari, vunja hiyo laptop afu nikuoneshe.
Sasa mimi nashindwa.
Yaani subutu, nitakuburuza wewe hebu tulia basi kwanza nisikilize.
Nashindwa.
Unajua mimi nilikuwa nakutania tu. Hebu sikilize, nitakupa hela yako.
Nipatie pesa yangu yani.
Nakupatia pesa yako, nakutumia kwenye simu mama, hebu nige laptop.
Sitaki, sisi tujakubaliana hivyo. Mimi na tumekubaliana unanipa, tunaendelea na mambo mengine. Ushafahamu?
Okay sawa, nisikilize.
Nimekuachia yote pale, tumeenda, tumefanya. Alafu mwisho wa siku pesa yangu nikabidhi.
Okay sawa, nisikilize.
Nipatie pesa yangu.
Laptop yangu ina thamani ya hela nyingi.
Aha.
Wewe hapo kwa kitu gani jamani, lakini mpaka wewe subiri basi kwanza, Nisikilize.
Hebu ngoja kwanza. Nikuoneshe sasa. Nikabidhi pesa yangu.
Nisikilize. Sawa. Nitakupatia hela yako.
Haya, nipe.
Ila nakupa onyo. Laptop yangu nitakuruhusu uondoke nayo ikiwa kama zamana hiyo pesa yako. Ina vitu vyangu vikubwa vingi. Sasa nakuomba nenda kaitunze. Ila utapofanya tofauti nitakuonesha kwamba mimi ni nani.
Yaani utanifanya kitu gani? Yaani kitu gani utakachonifanya mimi wewe? Unanitisha. Na mwesikiliza, nakupa siku hiyo. Ninachotaka pesa yangu, ushafahamu? Nipatie pesa yangu. Yaani siku hiyo moja niletee pesa yangu. La sivyo laptop yako naiuza bei ile ile tulikubaliana. Ushafahamu?
Sasa wewe jichanganye na laptop yangu, nenda kafanye vitu unavyovijua vya ajabu, vitu vipotee humo, afu utanijua mimi ni nani.
Unapenda vitu vitamu alafu una hela. Ovyo.
Nasema jana mtu mwingine si mimi nimeokotea wapi? Hivi huyu mwanamke kweli, mbona wanawake wengine hawako hivi? Yaani huyu ni Mswahili. Keti kaenda pale kachukua laptop. Hivi kwanza kaondoka kweli huyu.
Kukamata, anapenda kupakata, anapenda kula bata. Tunamwita Lava Boy, chechechele. Oya we. Machepere. Anaitwaga nani? Kiboko yao mtani. Huyo Lava Boy. Kikweli hawezekani. Lava Boy. Ngashtuka mbali, pusha na sadari, akaliwe mbali, Lava Boy mtu hatari. Akipita tu kama umeme, fisikali zote zinamtambua, akikufuata wala usemi no. Lava Boy no machuma chapua. Anapenda kukamata, anapenda kupakata, anapenda kula bata. Anapenda kukamata, anapenda kupakata, anapenda kula bata. Tunamwita Lava Boy. Cheche.
Kwanza samahani, unajua pale ulivyopita, yani moyo wangu ulishtuka sana, nikahisi kama malaika ametoroka huko mbinguni alafu akaja hapa duniani. Unajua wewe ni mzuri sana, na jinsi ulivyo, mapigo yako nimependa sana, na natamani sana kuwa na wewe. Najua unijui na hatujai kuonana, hii ni mara ya kwanza, lakini mimi nimetokea kukupenda, nimevutiwa na wewe jinsi ulivyo. Kama hutojali, naomba uelewe hisia zangu. Nakupenda sana.
Umemaliza?
Sijamaliza, nina mengi zaidi ya kuongea endapo kama utanielewa. Sasa mbona unaondoka?
Master, kunibaka mimi. Mama nimwamini sana yule baba. Nguo zangu zote zitakaa wapi? Kichwa kinaniuma. Umesema unanipenda.
Sana. Yaani zaidi ya sana.
Baadaye tuonane.
Tuonane wapi?
Tuonane ground.
Ya, kama saa ngapi?
Saa 2.
Kweli mimi unajua nakupenda sana na hilo limeisha kabisa. Yaani mimi niko tayari hata ukaniambia niende sehemu nyingine yoyote tofauti na hiyo, mimi niko tayari kwa sababu nakupenda. Lakini nisaidie basi namba ya simu kwa sababu tunapokutana eneo kama hilo inabidi nianze kwanza kukupigia simu alafu ndio tunakutana.
Mimi nitakuwepo pale, ila hakikisha ukija uje peke yako, kwa sababu sipendi mapenzi ya maonyesho.
Yeah, siwezi kuja na mtu yoyote na hawezi kujua mtu yoyote. Nakupenda unajua.
Sawa, kama umenielewa.
Ah, poa basi.
Niambie.
Yaani nakupenda kuliko chochote unavyofikiria. Yaani ukiacha pesa cha kwanza unafuata wewe mpenzi wangu.
Asante. Pia mimi nakupenda sana. Nadhani hilo nalijua. Na nakupenda mpaka nimepitiliza.
Asante mpenzi.
Mimi kuna jambo nilikuwa nataka tuongee mimi na wewe. Nataka tukaongelee chumbani.
Na huku ndo sehemu nzuri ya kuongea na kumaliza mambo yetu yote.
Ndio unaponimalizaga hapo. Kwamba ukwepeshaji. Nikikwambia tu na nyoosha humo humo.
Yaani mimi kwako sipindui.
Asante.
Sijekuwa unanipamba hapa kwa sababu nipo. Mara unasema ah, yule mshangazi ukishaona masista du uko tena aka kiroho hivi.
Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu usichokijua. Ujue nyinyi watu wanakosea tu, yani wanawafuata wale vibinti vidogo vidogo. Ujue nyinyi ndio mnajua kuhandle, mnajua kujali. Na hicho kitu ambacho ndio nachokupendea mimi.
Asante sana mpenzi wangu jamani. Mimi kwako mpenzi wangu sigeuzi. Yaani chochote utakachoniambia wewe mimi nafanya kwa muda huo huo kwa wakati huo.
Asante sana na nafurahi kusikia hivyo. Nafurahi sana kwa sababu najua nimepata mwanamke ambaye moyo wangu unafurahi kuwa naye.
Sawa, sasa naomba unisikilize kwa makini hiki ambacho nakwenda kukiongea sasa hivi.
Okay, tell me.
Hizo pesa nilizokupa mpenzi wangu, sio kwamba mimi mwenyewe sina shida nazo, hapana. Nina vitu vingi sana vya kufanya vinavyohitaji pesa. Lakini kwa kuwa mpenzi wangu umetaka, nikaamua bora nichapue nije nikuletee umalize mambo yako. Ila sasa angalizo, naomba ujichunge sana tena zaidi ya sana mpenzi wangu. Uwe makini kweli kweli.
Sawa. Nimekuelewa. Elewa kwamba mimi siwezi kukufanyia issue yoyote mbaya. Na tambua kwamba wewe ndio kila kitu yani. Na kuhusiana na kutumia pesa labda vibaya, siwezi kutumia vibaya. Najua kabisa wewe unanipenda na unanihitaji.
Unaniahidi?
Na kuahidi hilo.
Kuwa makini.
Sio hofu na mimi. Kwani una hofu na mimi?
Unachokiongea hapo unakimaanisha.
Sure, nakimaanisha.
Maana usije ukawa unanipamba pamba hapa nitafanya hivi, maana jina lako lisije likamaanisha, yani likaleta ile maana halisi ya Lava Boy.
Hamna.
Ukaja
Sikiza nikwambie bibi wangu. Hilo ni jina tu ambalo nilipewa na nikawa najiita. Halina chochote kusema labda litakuwa lina sifa mbaya au lina tabia mbaya, hapana. Hilo ni jina tu ambalo nalitumia.
sawa, maana nyinyi sasa hivi mnaweza kusema oh, ile ni mshangazi lile. Ukapita huko barabarani ukakutana na visista du vya age yako, ukaanza kunisahau mimi, ukanitengenezea tena matatizo mengine kwenye moyo wangu.
Sitaki kuumia kwa sababu yako.
Ondoa shaka kwenye hilo. Afu ondoa wasiwasi kabisa. Mimi nimezama kwako wewe.
Kabisa.
Yaani hivyo visista du hivyo, yaani wanaume wenzangu wanapoteaga tu. Kwa hilo ondoa shaka. Mimi ni mtu bora sana kwako. Na kuhusu kujichunga, mbona mimi najichunga? Yaani elewa kwamba najichunga. Siwezi kukufanyia ujinga wowote kwako.
Oh, sister. Oh, sister. Ah, ndio wote umelala au? Da. Poa poa baba. Safi. Ah, dada amekutumia mzigo wangu?
Ndio amenitumia.
Ah, basi naomba hapa nikachukue mazaga fulani hapa mtaani hapa, unajua.
Ni mwazima shemeji yako.
Shemeji yangu yupi?
Lava boy.
Nasema nini?
Lava boy.
Hivi nakuambiaje kila siku ya kwamba kuhusu yule mpumbavu? Eh?
Lakini kaka ana shida. Mimi ningefanyaje?
Shida gani kwa pesa yangu, shida gani? Eh? Kwa hiyo nimekwambia kwangu ni kituo cha msaada. Ila afu nisikilize. Sasa hivi naweza kukanda kanda kama chapati. Na yule mpumbavu mwenzio, unasikia? Ninachotaka kuanzia sasa hivi tunapoongea, mfate mpumbavu mwenzio kule, niletee hela yangu sasa hivi. Sitaki chochote niambie.
Kaka ameiazima sasa hivi, afu tena nimfuate, ataitoa wapi? Na ana shida.
Alafu kaka mfate sasa hivi hela natatoa wapi? Alafu nikiwa fungua, fungua bwana. Sio. Hebu kwanza fungua, hebu fungua kwanza. Fungua. Mbona kama vile familia mbona ina laana hii? Sasa nisikilize. Kuanzia sasa hivi mfuate yule mjuzi mwenzio yule. Nataka hela yangu sasa hivi. Nikirudi tu nikute hela yangu. Usiletee upumbavu wote nakwambia.
Bibi, laptop
Mbona unapata kigugumizi nini?
ipo baby.
Ipo iko wapi? Wakati siku zote uwaga inakaa pale. Nikija naikuta pale, nikijisikia kuchukua kuichezea naichukua pale. Leo sioni umeipeleka wapi? Na ipo wapi?
Ah, bibi usichokielewa, laptop ipo kwa fundi.
Kwa nini usinipe mimi taarifa? Kwa nini umekaa kimya? Yaani mpaka nakuja, yani kama surprise vile umekuja kunifanyia hapa, laptop usioni pale eti ipo kwa phone. Kwa nini usinipigie simu?
Bibi, sometimes kuna vitu vya kupeana taarifa, lakini vitu vidogo kama hivi na clear tu mwenyewe.
Ah.
Kwa hiyo sikuwa naona haja ya kukupa taarifa.
Umesemaje? Vitu vidogo? Yaani unaita laptop niliyonunua mimi kwa pesa yangu mimi, unaita vitu vidogo? Hivi unaweza ukaniambia ina thamani ya shilingi ngapi ile laptop? Unaweza ukaniambia mimi nilitoa shilingi ngapi kukununulia ile laptop mpaka uite vitu vidogo? Alafu wewe unachukulia simple, unaita eti vitu vidogo, unachukulia easy easy tu.
Nachukulia simple. Elewa kwamba ninachokuambia niamini ninachokueleza.
Lava boy, unajua mimi natafuta pesa kwa shida sana. Nahangaika sana mimi mpaka napata pesa.
Alafu wewe pesa yangu mimi unaidharau, unachukulia vitu vidogo, si ndio? Pesa ni ngumu mno, nateseka mimi, silali mchana, silali usiku, nahangaika. Kwa nini unashindwa kuthamini pesa yangu mimi?
Kwa hiyo ndo unanyanyasia mimi pesa zako, si ndio? Na wewe upo kwa ajili ya, yani kwamba furaha yako wewe ni pesa zako kunipatia mimi.
No, sikusimangi, sikunyanyasi kwa sababu ya pesa. Nahitaji wewe uheshimu pesa. Kwa nini unadharau? Bila ya pesa mimi ningekuwa na wewe hapa.
Bibi, acha basi kunipasua kichwa. Si uniamini tu, lakini mbona unashindwa yani kwa nini tunashindwa kuaminiana? Kama leo tunashindwa kuaminiana kwa kitu kidogo hichi, hivi leo kesho tutaaminiana kwa mambo makubwa?
Alafu hiyo kauli ya kuita laptop niliyonunua mimi kwa pesa yangu mimi, hujui nimenunua shilingi ngapi kuita vitu vidogo, naomba ifute. Sitaki kuisikia. Ninachohitaji hapa, uniambie laptop umepeleka wapi basi.
Laptop ipo kwa fundi.
Yes. Mguu wako na mguu wangu. Sasa hivi tunainuka tunakwenda. Nikachukua laptop mimi ndo nitapeleka kwa fundi wangu mimi, kwa gharama yangu mimi, kwa pesa zangu mimi, kwa sababu mimi ndo najua thamani ya ile laptop ni kiasi gani, sio wewe. Na nilishakwambiaga kabisa, yani kwenye swala la pesa, likiingia tu swala la pesa, jua mimi cha kwanza nitaelemea kwenye pesa. Alafu mapenzi ndio kitu cha pili. Basi.
Kiukweli mimi ndo sometimes nashindwaga hata kuelewa yani mapenzi ya watu wazima, yani inakuwaje? Yani bora hata ningekuwa na wale vitoto vidogo, yani anakusikiliza anakuwa mpole. Lakini kwako yani inakuwa yani kama vile unanitumikisha yani. Mapenzi gani ya kutumikishana hayo?
Yaani wewe ndo unaongea hivi sasa hivi. Tumetoka hapo sebreni muda si mrefu.
Ah, sio maana hiyo.
Ulikuwa unaongea nini?
Maanishi hivyo, lakini sasa hivyo hebu kweli unanisimangia mimi, kwa hiyo wewe yani nikawa na mapenzi na mtu mzima ndo maana yake ndo nini sasa hivi?
Sasa nasema hivi, sikuelewi. Yaani tunyanyuke hapa, mguu wako mguu wangu, twende kwa huyo fundi wako uliompelekea hiyo laptop yangu.
Sasa jamani, hivi tunaanzaje kwenda mkuku mkuku kama hivi? Yaani tuache kuenjoy twende kwenye laptop. Laptop inahusiana nini na mambo?
Kwa hiyo umeonga, umewapa watoto wako wadogo wadogo, si ndio?
Sijampa mtu yoyote.
Kwa nini umewaingiza wasichana wadogo, bora wasichana wadogo kuliko mimi mtu mzima? Kwa nini umewaingiza hapa?
Hizo ni topic tu.
Kwa maana hiyo laptop yangu anayo msichana wako ambaye unampenda ni mdogo saizi yako, si ndio? Kwa nini yeye kashindwa kukununulia?
Yeah, baby.
Ah, sitaki mambo ya kusikia sikia. Kwa nini yeye kashindwa kukununulia?
No, mpenzi wangu.
Nahitaji mguu wako mguu wangu, tutoke hapa twende kwa huyo fundi tukachukue laptop sasa hivi.
Okay, sawa, nisikilize basi mama.
Sasa hivi sitaki kukusikiliza.
Mbona unakuwa una panic vitu vya kipuuzi jamani?
Kipuzi wewe una hela kununua laptop wewe?
Najua laptop umenunua, lakini sasa mimi hebu kwa hiyo niamini.
Sasa kwa nini hutaki kuinuka mimi na wewe hapa? Twende kwa huyo fundi ukopeleka laptop. Kitu gani kinakufanya wewe ushindwe kuinuka hapa twende? Kwa unainuka uinuki?
Baby bana.
Yaani hapa nainuka tuondoke.
Ah, baby bana unanitisha bana.
Hala.
Ah. Maana tupo saizi kwenye kuenjoy. Sasa tuanze kurupuka sasa, tuache jambo letu.
Siwezi kuenjoy kwenye kuchezea pesa zangu. Na enjoy wakati pesa yangu naona iko inatumika, inafanya kazi vizuri. Na enjoy huku wewe unachezea hela, mimi nifanye kazi ya kuumia, wewe unachezea hela.
Halo? Niambie. Poa. Sasa nikwambie kitu mpenzi wangu. Hivi naomba nikuulize kitu. Kwa nini umeondoka asubuhi pasipo kuniaga? Umeondoka asubuhi hujaniaga. Si ungeniamsha? Hata kama nililala ndio sawa, ungeniamsha. Niamshe bwana, mimi naondoka. Umeondoka pasipo kuniambia, maana yake nini? Ni sawa ndio umewahi kazini lakini ungeniambia. Sasa mimi nilikuwa nakuhitaji asubuhi, wewe umeondoka, mimi nafanyaje? Sasa nisikize nikwambie. Mimi sijaridhika kabisa na show ya jana. Naomba urudi. Ikiwezekana urudi saa hizi au hata wewe baadaye urudi. Na unaporudi sitaki uondoke. Sasa mimi mkeo ananihusu nini? Mkeo ana nafasi yake na mimi na nafasi yangu. Naomba urudi, naomba urudi jamani. Unajua yani wewe acha tu. Yaani hapa nilipo mimi hata kesho. Mimi nataka leo hii urudi, sitaki kesho. Nikuulize kitu. Unanipenda? Unanipenda?
Ah, sawa, kama unanipenda naomba urudi. Sitaki kesho, nataka leo. Ha? Yaani mimi unanikatia simu? Unanikatia mimi simu? Yaani wanaume sijui hata apewe nini. Eh? Hivi hajui kama mimi nampenda eh? Hajui kama mimi nampenda? Yaani mwanamume ukimuonesha upendo basi anaanza kukudharau. Yaani mwanaume sijui upoje. Mke, kwani mke wewe mimi na wewe nani nani zaidi? Alafu mimi natafuta kwa jasho nampa yeye pesa alafu anajishta.
Kamata, anapenda kupakata, anapenda kula bata. Tunamwita Lava Boy, chechechele. Oya we, machepere. Anaitwa
Karibu sana.
Asante.
Hivi lile jina ambalo unatumia mtandaoni ndio jina lako asilia?
Ya, ndo jina langu halisi.
Ndio naona.
Ndio.
Okay, sawa. Mimi naitwa Lava Boy. Ni mwalimu wa gym. Sio mbali na hapa, hapo mbele tu kidogo ndo napofanyia kazi. Ukiachana na gym najishughulisha na biashara vingine vidogo vidogo. Katika pita pita yangu Instagram nimekuta posti mbili umeposti zinahusiana na mambo ya umisi. Hivi ni kweli una uhitaji na umisi ama ni uliposti tu kama maneno?
Na kusema ukweli, umisi ni ndoto yangu toka zamani, lakini sikupata mtu wa kunishika mkono kunifikisha ninapohitaji.
Sawa, mimi nipo kwa ajili ya kusaidia watu. Ila kwa hili jambo ambalo nimeliona basi niko lazima kukusaidia. Ila kikubwa tu ninachokuomba tusikilizane, ambapo nitakukwambia unisikilize na usinipinge kwa namna yoyote nitakukuelekeza. Sawa?
Yaani nimepata bahati kama hii nisikusikilize tena. Nitashukuru.
Si ndio mnavyosemaga, lakini sometimes kuna vitu mnaikaga mipaka, mnaanza kupinga, inakuwa haipendezi. Wakati nafanya mazungumzo na wewe, kuna ndugu yangu nilimwagiza aweze kuleta mavazi ambayo nilipoangalia bodi yako nikaona inaweza kukufaa. Kama akia yakikutosha sawa, yasipokutosha tutabadilisha, ili kesho tuweze kuingia katika system ya kukufanyia hicho kitu ambacho unakitaka. Lakini inakupaswa wewe kwanza ulale hapa.
Leo hii
Anapenda kukamata, anapenda kupakata, anapenda kula bata. Tunamwita Lava Boy, chechechele. Oya we, machepere. Anaitwa nani? Kiboko yao mtani. Huyo Lava Boy.
Unajua mimi ni mwanamke mmoja hivi, yani sipendi sana mapenzi ya maonyesho. Alafu sio mwanamke wa gharama sana kama wewe. Nisingependa sana utumie gharama. Mbona hapa tupametulia, hujapapenda.
Nimepapenda, lakini sio kwa wewe jinsi ulivyo. Na kwa nini umevaa hivi?
Unajua nini baby?
Ndio.
Yaani mimi ni mtu wa mazoezi.
Kwa hiyo unapiga ngumi.
Alafu napenda sana kuvaa wakati kama wa usiku.
Sasa ulitaka lini?
nimeondoka nyumbani sijaaga.
Hivi nikuulize kitu. Hivi una nia kweli?
Nia ninayo, lakini nimeondoka sijampa taarifa mama.
Hivi nikuulize swali. Sasa mama hapo anahusiana nini na wewe? Hivi inakupaswa ujue wewe ufanyie maisha yako. Na pia wewe ndio unatakiwa utafute ugali wako. Upambanie ndoto zako. Na mimi nipo kwa ajili ya kusaidia watu tu. Na nimejitolea kukusaidia wewe. Kwa hiyo usije ukanipotezea muda wangu kabisa. Nimejitolea kukusaidia, kwa hiyo inabidi wewe mwenyewe ujinaye ujitolee. Sawa? Kuna vitu ambavyo vya kujitolea na wewe binafsi. Sasa nisikilize kitu kimoja. Kama utakuwa uko tayari na hili, basi itabidi wewe ulale hapa. Ila kama utakuwa uko tayari na hili, itakubidi uende. Usinipotezee muda. Sawa?
Sawa, ila ngoja nijaribu kuongea na mama, lakini sijui kama atakubali.
Okay, fanya hivyo.
Nimezipenda.
Nzuri.
Unavonishika.
Tunaona hivi zinateleza.
Zinateleza.
Halo? Shikamoo mama. Mama, samahani, niliondoka bila kuaga, nimekwama huko. Hapana mama, nisamehe tu, nipo kwa rafiki yangu nimekwama. Unaona mama, usiku umeenda, nitarudije sasa hivi nyumbani? Kesho asubuhi nitarudi. Mama, nisamehe tu, nakuomba kwa leo haitojirudia tena, nitajitahidi. Mama, asante. Aya, amekubali.
Basi sawa. Tusipoteze muda, tukusubirie huyu jamaa kama atakuja nikuelekeze chumba cha kulala ili uweze kupumzika.
Ndio, nielekeze ili nikapumzike, ili atakapokuja huyo mwenye nguo uniamshe.
Basi poa.
Anapenda kukamata, anapenda kupakata, anapenda kula bata. Tunamwita Lava Boy, chechechere. Oya we. Machepere. Anaitwaga nani? Kiboko yao mtani. Huyo Lava Boy. Kikweli hawezekani. Lava Boy. Ngashtuka mbali pusha na sadari, akaliwe mbalila kwa kuwa mtu hatari. Akipita tu kama umeme, fisikali zote zinamtambua. Akikufuata wala usemi no, Lava Boy no machuma chapua. Anapenda kukamata, anapenda kupakata, anapenda kula bata. Anapenda kukamata, anapenda kupakata, anapenda kula bata. Tunamwita Lava Boy, chechechere. Oya we. Machepere. Anaitwaga nani? Kiboko yao mtani. Huyo Lava Boy. Kikweli hawezekani. Lava Boy.